Lakini naona umezamilia kabisa toba kulitia mimi. Naomba unisikilize.
Ina maana hujanisamehe mpaka leo? Na si ulisema kwamba nisijali?
Mbona unapenda kuhukumu bila kuamini kile ninachokisema mimi?
Kwa hiyo unataka niende huko nje nikatafute wanaume wengine ambao unajua kutumia wanaume wao?
Moyo sina yeah. Funzo, funzo, huenda kesho nitaipata yangu mie. Funzo, funzo, oh,
Tabia, hakika wazazi wako hawajakosea kukupa hilo jina. Nakupenda sana na siamini kama leo imejitokeza hii nafasi. Tuko wawili tu peke yetu, hivyo sihitaji niichezee. Sogea.
Tabia, Tabia.
Sasa mnaenda wapi?
Wewe kusoma ujue hata picha uone. Ni dhahiri hiyo ni sauti ya dadangu huko nje. Toka hapa. Mmeendekeza tu shetani. Kijana amka, shetani ameingia kibaruani.
Wewe vipi mwenzetu? Mbona uko umelala?
Hapana dada.
Sababu nimeita sana na usikii.
Tulikuwa tunajisomea ramani na uchambuzi wake, maana waga vinanitwaga sana kwenye mchezo.
Kwa hiyo sasa ushafahamu ramani ya maisha yako, si ndio?
Dada bwana, hamna. Maisha sio ramani. Maisha ni hatua na mwendo bora kuendea.
Ila mapo.
Ah, asante dada, ngoja mimi niende, nishamaliza kumfundisha map interpretation.
Huyu map, huyu amani ndo nini?
Ndio hivyo hivyo dada, mapo si ramani, interpretation ni Kiingereza tu hicho.
Haya, ufike salama mdogo wangu.
Haya dada, ubaki salama.
Haya, karibu tena. Tabia, naomba uchukue hii pesa hapa ukanunue viungo chapika jioni kwa sababu ya chakula cha jioni, afu na pia utumie muda wako kumsindikiza Gab.
Abe,
Sawa, naomba uwe kurudi na uwe makini.
Haya dada.
Gab, karibu tena nyumbani.
Sawa dada. Salama.
Ufike salama.
Lele lele le. Oh, lo, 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 lo. Yani kama fungu si langu tena, nishajitahidi pambana kutafuta mjini hakuna jema.
Tabia, hivyo unajua nachoshwa na hii tamthilia ambayo tunaigiza kila siku, na sioni kama mwisho wake utakuwa mwema. Yaani naishia kupata maumivu na hofu.
Kwa yule inalosema kwamba subira yavuta heri, wala hajakosea wala kujipa moyo, lakini kuna fumbo ndani yake ambalo limefumbatwa.
Lakini unawezaje kulitoa kinda la ndege ndani ya kiota cha mama yake? Ona sasa umeniacha juu ya kilima nikiwa nasubiri mvua inyeshe, ila hali umeliondosha wingu.
Hiki kitabu naomba tukifungie hapa, maana kuna kuelekea tunaweza tukachana ukurasa kwa mvutano huu.
Sawa, uwe na safari njema Tabia.
Nione vyema hata na ndugu zangu wajalie afya njema. Maisha ni funzo, funzo, funzo.
Huyu mtu uliokwenda kulipa haki yako amekupa dawa?
Unaongea kuhusu nini? Mbona sikuelewi?
Uliniambia umepata dawa na utakaa sawa.
Tungoje usiku, utaeleza kila kitu. Kwa sasa naomba nipumzike, kichwa changu hakiko sawa.
Kwa nini usiku? Isiwe sasa? Au ndo masharti uliopewa?
Kwani Bahati mke wangu hivi wewe huwezi kumlani shetani hapite tu hata kwa sasa? Kujua najaribu sana kukukwepa, lakini naona umezamilia kabisa toba kulitia. Naomba unisikilize. Ingekuwa ni busara ungenyamaza, yaani ungekaa tu kimya.
Nanyamaza vipi wakati natetea ndoa yangu? Kwa hiyo unataka niende huko nje nikatafuta wanaume wengine ambao wanajua kutumia wanaume wao?
Siwezi kukatili moyo wako kuchagua sehemu ambayo unahisi kuwa inakufaa. Pia tambua kuna faida yoyote kwenye maamuzi ya hasira. Usipofikiria mapema, basi fikra yako itafikirishwa na fikra.
Naona kabisa taa nyekundu imeshaniwakia. Naona nimefika mwisho. Hamu kwangu imekuwa chungu.
Funzo, funzo, huenda kesho nitaipata yangu mie. Funzo, funzo,
Tabia, samahani mara moja. Tabia, mbona siku ile kurudi kujenga maisha au ile siku ilikuwa ni mbaya zaidi kwako?
Ndiyo, ile siku ilikuwa ni mbaya sana kwenye maisha yangu, maana ulikatiza ndoto zangu na matumaini yangu yote, maana nilitamani kuwa vile nilivyo hadi kwenye ndoa yangu.
Ina maana hujanisamehe mpaka leo? Na si ulisema kwamba nisijali? Okay, sawa, acha niangushe goti kwako leo, ninuie radhi, yalopita si ndwele, tugange yajayo.
Nawezaje kusahau hmm? Wakati moyoni mwangu natiririka chozi kali na lenye maumivu, mpaka najuta kwa nini siku ile nilikuja kununua vitu hapa gengeni kwako.
Tabia, saa unavolia hivyo unaweza ukajaza watu hapa alafu nikashindwa cha kuzungumza. Isitoshe wewe ni mwanafunzi, jamii itanihukumu kwa unyanyasaji.
Acha jamii ijue, huenda nitapata nafuu kwenye moyo wangu, maana nachukia sana ile siku, na ni siku ambayo yaani uliharibu fomula yote ya maisha yangu. Naichukia mno sana ile siku.
Kwa hiyo umedhamiria nisimame kizimbani kama mshtakiwa na serikali asimame kama mshtaki. Ni dhahiri nitaozea jela na ndoto zangu ziweze kupotea za kuishi na wewe.
Naomba niondoke, maana napata sana hisia kali na maumivu makali na kuichukia sana ile siku kwenye maisha yangu.
Tabia, Tabia, hili jambo lishakuwa kubwa. Kwa nini imekuwa vile? Ningeweza kumshinda shetani, isingetokea hivi.
Unapaka mafuta mwaka mzima. Njoo basi tulale, shapa usiku.
Hivi wewe si ulale?
Huo usingizi si wa kwako lakini. Lala.
Farida, unajua wazi siwezi kulala bila wewe. Harufu na joto joto lako ndio kitu maridhawa mtimani mwangu. Joto lale kipenzi.
Majuto. Ukiwa mwongo naomba uwe na kumbukumbu. Ulishasema kwamba nikikupa mchana saa hizi usiku tunalala kama mtu na dada yake. Kwa hiyo naomba tafadhali lala. Sitaki kabisa ukorofi na wewe. Oho.
Mke wangu na wewe utanii. Mimi si nilikuwa nakutania tu. Unajua kwenye mapenzi lazima utani uwepo ili kunogesha mambo. Eh.
Ah, mbona unavaa suruali unataka kwenda disco? Kwa Farida wewe.
Hakuna jema. Ewe Mola wangu nione vyema, hata na ndugu zangu wajalie afya njema.
Hebu mke wangu kwa serious kidogo. Yaani ina maana umeamua kweli huu usiku uwe usiku wa mang'amng'amu?
Tambua ni ugumu wa kipato ndo nafanya mimi jizalilishe. Amola pokea hizi dua zangu, wendo tafanya ili lipite, na nalingojea ili fungu langu litafanya shida ziishe.
Yvette.
Maisha ni funzo, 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 nakosa ramani ya moyo sina yeah. Funzo, funzo, huenda kesho nitaipata yangu mie. Funzo, funzo, ewe Mola wangu nione vyema, hata na ndugu zangu wajalie afya njema. Maisha ni funzo, funzo, funzo.
Ah, sasa mtu anatumika muda wote, unatumika muda wote, unaongea na nani? Mpumbavu sana huyu. Ah.
Dogo, ni nani ambaye apokei simu zako na kukupa mawazo kiasi hicho?
Ah, hamna kaka.
Hamna kitu. Wakati nakuona unalalamika kabisa hapo mtu apokee simu zako. Balehe za mwanzo zinakuchanganya. Itakukuta jambo wewe. Cha kukushauri tu, bora focus na masomo uje kutengeneza maisha yako ya baadaye.
Sio hivyo kaka, mi sipo hivyo unavyofikiria wewe, na isitoshe ni mtu tena sio mwanamke ndo apokee simu zangu.
Ujinga wa mapenzi ndo uchizi wenyewe, na mapenzi huanza kuchipua kama uyoga jalalani, na baada ya kukomaa mizizi yake ndo huanza kuonekana. Kwa sasa huwezi kuona kama pamevuja, ila ikianza kunyesha utamhitaji fundi tu. Siku zote kiangazi kina tabia ya kumpa mtu moyo.
Kaka, mbona unapenda kuhukumu bila kuamini kile ninachokisema mimi? Kuna umbali mrefu sana kati yangu mimi na mapenzi, na kwa sasa siwezi kujikita kwenye hiyo vita ya nafsi na roho.
Ni vizuri kama hujajikita katika hiyo vita, ila nakutazama kama kijana mtiifu ambaye unaenda kupoteza hadhi yake. Natamani nikuhadisie kisa cha Bwana Heri na mbuzi wake ambaye aliruhusu kuingia katika shamba kula mazao. Mazao yaliliwa na mbuzi, ila cha kushangaza usiku wake wale mbuzi waliibiwa.
Sijaelewa kisa chako kwamba unamaanisha nini. Sasa hapo si Bwana Heri amepoteza kila kitu, ameambulia patupu.
Vizuri sana kwa kulielewa hilo somo, na nafikiri kwa sasa muda wa kusoma umeisha. Utasoma vizuri kesho shule. Ongezima taa tulale.
Kwa hiyo huu ndio ule usiku wa vitendo uliojinadhifu kwangu, au ulitaka kucheza na akili zangu na hisia zangu?
Wewe ndo unaona hivyo, lakini mimi nimejipanga vizuri kabisa mke wangu. Halafu mgonjwa hawezi kupona kwa dawa mara moja, inahitaji muda.
Ungekuwa unalijua hilo ungeniambia mapema kuliko kucheza na hisia zangu. Unanifanya mpaka nijihisi ni mwathirika kwenye hili. Mimi naomba Safari tuliyoianzisha tuishie hapa.
Kwa nini unakosa ustamilivu, Bahati? Kwa nini unakosa uvumilivu? Alafu usisahau kuwa hili ni jambo la muda tu, limekuja hivi karibuni. Inawezekana ni upepo tu ukapita.
Nimeshaongea na sitaongea tena. Sitonyanyua kinywa changu kuongea na mtu aliyopoteza alama ya wanaume wake.
Unasemaje? Kwa hiyo umeamua kunitusi, si ndio? Umeamua kunizalilisha sasa. Hivi unasahau nyuma ulipotoka, si ndio?
Kwa nini nikumbuke nyuma na kati nasonga mbele? Naangalia kesho yangu na sio nyuma yangu. Kwani wewe hujui kama daima mbele nyuma mwiko? Bora jana na juzi kuliko leo. Ni aibu tupu. Yaani unanipakaza jasho lako baada ya kunipa kitu ninachostahiki.
Naomba unisamehe mke wangu. Nakuomba.
Msamaha pekee hautoshi kusafisha hali ya hewa chafu iliyojaa ndani ya chumba hichi. Chumba kinanuka uozo na shombo la penzi la kitoto.
Maisha ni funzo, funzo, funzo. Nakosa ramani ya moyo sina, yeah. Funzo, funzo. Huenda kesho nitaipata yangu mie. Funzo, funzo. Oh, ewe Mola wangu nione vyema, hata na ndugu zangu wajalie afya njema. Tambua ni ugumu wa kipato ndo nafanya mimi nijizalilishe. Amola pokea hizi dua zangu, wendo tafanya ili lipite, na nalingojea ili fungu langu litafanya shida ziishe. Maisha ni funzo, funzo, funzo. Nakosa ramani ya moyo sina, yeah. Funzo, funzo. Huenda kesho nitaipata yangu mie. Funzo, funzo. Oh, wangu nione vyema, hata na ndugu zangu wajalie afya njema. Maisha ni funzo, funzo, funzo.